Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, karibu sana katika jioni ya habari ambapo kubwa zaidi kuhusiana na Rais wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete amezindua jengo la huduma za wazazi lililofadhiliwa na serikali ya Korea Kusini. Naitwa Hussein Musa Mhasa, nitakuletea habari hizi, nasema karibu. Rais wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete amezindua jengo la huduma za wazazi lililofadhiliwa na serikali ya Korea Kusini katika hospitali ya Sinza iliyopo manispaa wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa jengo hilo, Rais Kikwete amesema lengo kuu ni kupunguza vifo vya kina mama na watoto vitokanavyo na uzazi wakati wa kujifungua. Aidha, Rais Kikwete ameziagiza halmashauri za wilaya kutenga bajeti kwa lengo kuziendeleza hospitali zilizopo na kuwataka wataalamu wa afya kutunza majengo ya huduma hizo kwa manufaa ya Watanzania.
Moja ya shabaha zake ni kusogeza huduma ya afya karibu na walipo watu, kwa maana ya kuongeza zahanati mijini na vijijini, kuongeza vituo vya afya, kuongeza hospitali, kuboresha hospitali za wilaya zilizopo na wilaya ambazo hazina hospitali tujenge hospitali, kuboresha hospitali za mikoa zilizopo na mikoa ambayo haina hospitali hizo tujenge, kuongeza hospitali za rufaa na kuboresha rufaa za kanda na kuboresha zilizopo, kwa sababu shabaha yetu katika kuziboresha hospitali za mikoa ili ziweze kuwa ni hospitali za rufaa kwa hospitali za chini yake, na kuwa na hospitali za kanda za rufaa, kuboresha zilizopo na kuongeza nyingine, lakini pia kuboresha hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Wewe nani huyo? Unajua anacheza hapa au?
Kwa Dar es Salaam tumeisikia taarifa ya mganga mkuu wa wilaya akieleza jinsi zahanati zilivyoongezeka kutoka ngapi 14 mpaka sasa 40 mpaka 40.
Vipi?
Ni utekelezaji wa sera ile na mpango wetu wa afya ya msingi. Tumeendelea kuiboresha, kujenga hospitali mpya. Sasa kujenga hospitali mpya, utekelezaji wake ndio leo tunazindua mojawapo hii.
Hakuna maiki huko mwanangu, sauti yako inaingia.
Lakini niliagiza pia kwa jiji la Dar es Salaam ambalo lina matatizo maalum, kwanza watu ni wengi kuliko mkoa mwingine wowote. Hakuna mahali popote nchini ambapo katika eneo dogo kuna watu wengi kushinda Dar es Salaam. Na kwa wagonjwa pia ni wengi kwa sababu ya idadi ya watu. Lakini si hivyo tu, hata wagonjwa huko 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 waliko mikoani bado wanakuja Dar es Salaam kwa matumaini ya kupata huduma iliyo bora.
Kwa upande wake, naibu waziri wa afya na ustawi wa jamii Dr. Seif Rashidi amesema kwa sasa kuna matukio makubwa kwa wakina mama katika kuhudhuria kliniki ukilinganisha na miaka iliyopita. Kwa taarifa zaidi, huyu hapa naibu waziri wa afya akizungumza.
Tunashukuru kwanza kwa msaada ambao tumeupata, lakini pia tunafurahia huduma ambazo zitakuwa zinatolewa katika kituo hiki. Mheshimiwa Rais, huduma ya mama na mtoto ni mpango ambao kwa hakika unapelekea kutoa huduma toka pale mama anapokuwa mjamzito, anapohudhuria kliniki, kuangalia maendeleo ya ujauzito wake, kuangalia vidokezo hatarishi vya uzito wa ujauzito na namna ambavyo huyo mama ataweza kujifungua salama. Lakini baada ya kujifungua salama, huduma kwa huyo mtoto ikiwemo chanjo pamoja na tiba. Lakini vile vile bila kusahau huyo mtoto anapokuwa, lazima kunakuwa na elimu kwa ajili ya watoto mashuleni, na yenyewe pia ni sehemu ya mpango wa huduma ya afya kwa mama na mtoto. Mheshimiwa Rais, katika miaka 51 hivi sasa baada ya uhuru, tumepiga hatua kwa kuongeza idadi ya vituo vya kutolea huduma nchini. Hivyo hivyo imeenda sambamba kwa kuongeza Ya kina mama ambao wanahudhuria kliniki, na katika kipindi cha kutoka mwaka 2001 hadi 2011 asilimia 94 ya kina mama wanahudhuria kliniki. Mheshimiwa Rais, idadi ya kina mama ambao wanajifungua katika vituo vyetu vya tiba na yenyewe pia imeongezeka kutoka asilimia 46 mwaka 2004 hadi asilimia 51 mwaka 2010. Mheshimiwa Rais, hii ni hatua ya kuelekea kutoa huduma kwa mama mjamzito, hasa ile ya uzazi, ikitolewa na mtu mwenye taaluma ya kuweza kumsaidia mama wakati wa ujauzito na kufanya ujauzito huo uwe salama, na ndicho kinachotakiwa.
Naye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Said Meck Sadiki ameiomba serikali kusaidia mradi wa ujenzi wa hospitali ya Mabwepande ambao utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 6 za Kitanzania.
Kisha uamuzi wa kujenga hospitali nyingine kule Mabwepande kwa ajili ya kuhudumia watu ukanda huu na hasa katika jimbo hili la Kawe na maeneo mengine, na hata Bagamoyo watakuja pale ili waweze kupata huduma kutoka katika hospitali hiyo. Ni mradi ambao utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 6 na umeshanipa mawazo wakati tunakuja nini tufanye ili tuweze kufanikiwa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo huo nao ni mradi ambao tumekwisha uanza, Mheshimiwa Rais, na hivi si muda mrefu tutaomba baraka zako kule Mabwepande ili tuzidishe kasi zaidi. Lakini vile vile umekunong'oneza mradi ulioko hapa katika hospitali ya Sinza katika kuzidi kuhudumia wakazi wengi wa eneo hili. Nyuma yako hapa tunalo jengo ambalo manispaa ya Kinondoni ilikuwa na dhamira ya kulijenga kwa ghorofa 4 ili kuongeza nafasi za kulaza wagonjwa hapa na huduma zingine. Lilikwisha anza, lakini na lenyewe Mheshimiwa Rais, manispaa inaendelea na mkakati huo wa kuhakikisha linaisha, lakini nguvu yetu ni ndogo. Kwa hiyo tunaomba kama tutazidi kupigwa jeki na serikali kuu ili tuweze kukamilisha hicho kilichobaki, Mheshimiwa Rais, tutakushukuru sana.
Hata hivyo, mganga mkuu wa wilaya ya Kinondoni Dr. Gunini Kamba amesema kwa sasa hospitali ina jumla ya wataalamu 235 na vitanda 109, ambapo hapo awali walikuwa na vitanda 4 tu kuanzia mwaka 2005 hadi 2006.
Kuna delivery room, yani chumba cha kujifungulia kina mama kikubwa kimoja, wodi za mama wajawazito kabla na baada ya kujifungua mbili kila moja, chumba kikubwa cha upasuaji, huduma ya maabara, huduma ya kutolea mionzi kwa maana x-ray, pamoja na chumba cha ultrasound kwa ajili ya kuchunguza kina mama wajawazito. Pia chumba cha kina mama cha kupumzika kina mama wanaojifungua kwa njia ya upasuaji. Hivyo vyumba vyote vimewekewa samani kamili ndani ya jengo pamoja na vitanda jumla viko 70 ndani ya jengo hili jipya. Hospitali yetu ya Sinza jumla tuna vitanda 106. Hii ni hatua kubwa Mheshimiwa, kwa sababu hapo awali wakati hospitali hii inapoanzishwa mwaka 79 kama kituo cha afya ilikuwa ina uwezo wa kuchukua vitanda 4, lakini leo hii tuna jumla ya vitanda 109. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa watumishi tuna watumishi jumla 235. Madaktari jumla katika hospitali yetu wako 13, madaktari kwa maana madaktari wa kawaida na madaktari wasaidizi 12 na jumla ya wauguzi wasaidizi 41 na wauguzi kwa maana wauguzi wenye shahada watatu. Hao wengine ni wale ambao wanakuwa na diploma, pamoja na wahudumu wa afya takriban 17. Mheshimiwa Rais, katika mengine ya kuongeza kwamba tangu hili jengo limefunguliwa tutagundua kwamba katika huduma za upasuaji Kupelekwa Mwananyamala kwa ajili ya matibabu zaidi.
Imeelezwa kuwa walimu wasipopatiwa haki zao za msingi ni vigumu taifa lolote kuendelea kiuchumi katika nyanja mbalimbali za kimaendeleo. Haya amesema jijini Dar es Salaam na Rais wa Chama cha Walimu Tanzania CWTU Bwana Gratian Mukoba wakati wa mkutano wa shirikisho la kimataifa la vyama vya walimu duniani. Bwana Mukoba amesema kuwa mpaka sasa chama cha walimu kinashangazwa na serikali kutoona umuhimu wa kutatua matatizo yao, hivyo anatakiwa kutambua ukimya wao sio kama wamemaliza mgogoro baina yao.
Kwamba Tanzania ina chama kimoja cha walimu wakati nchi kama Niger ina vyama 54. Sawa. Nchi kama Gabon na nchi kama Senegal ina vyama 8. Rwanda kuna vyama 3. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukitumika kama walimu ambao wamekaa pamoja, wanaongea lugha moja, lakini kuongea lugha moja peke yake hakuwezi kutufanya sisi tukabweteka tukasema tuna chama kimoja cha walimu, hakuna vyama vingine. Kama walimu hawapati haki yao waliostahili kupata, ambayo kujiunga kwao ndo kuliwapeleka kuitafuta, kama haijapatikana then hatuwezi kuridhika na kutolewa mfano peke yake. Bado tunajua kwamba walimu wa Tanzania tuna safari ndefu ya kupata haki yetu. Wote ni mashahidi hapa kwamba kila tunapoamka kudai haki yetu kwa kutumia misingi ya wafanyakazi katika dunia nzima, serikali huwa inakimbia mahakamani. Na ikimbia mahakamani, hukumu inayotoa wote mnaijua. Naweza hata ikatoa hukumu usiku ili walimu wasipate haki yao. Alichokuwa anaongea Bwana Fred hapa kwamba dunia haitaendelea kama hakutakuwa kuna mabadiliko katika sekta ya elimu. Kama hakuna mabadiliko katika sekta ya elimu, hakutakuwa maendeleo ya uchumi, hakutakuwa maendeleo ya demokrasia, hakutakuwa na maendeleo ya haki za binadamu, hakutakuwa na maendeleo ya haki za kijamii. Kama watoto hawatapata elimu iliyo sawa sawa, wakaweza kusimama kama binadamu walioumbwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuishi katika dunia iliyoiumba, tutakuwa tuna watu ambao hawakuelimika, watu ambao ni waoga kwa kila kitu, na tutakuwa na watawala ambao ni madikteta, kwa sababu watakuwa hawana watu wanaweza wakasimama imara na kusimama nao.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa shirikisho la kimataifa wa vyama vya walimu duniani Bwana Fred Lewen amesema kuwa mkutano huo umewashirikisha nchi 11 za Afrika kwa lengo la kuangalia matatizo mbalimbali yanayowakabili walimu katika ufanyaji kazi wao.
Education International represents 30 million teachers in 170 countries. And today and tomorrow we meet here with our member organizations from Eastern Africa to discuss a whole range of problems that they're facing in this part of Africa. Well, first of all, of course, we look at the state of education. We look at whether we can improve education quality, and we think we can, with help, of course, of the public authorities of the governments. But we will also discuss democratic development and the human rights situation in Eastern Africa. And we have already come to the conclusion there is some room for improvement. In some countries, there are very serious challenges to meet when it comes to democracy and human rights. And we do believe that education unions have a very important role to play in promoting democratic development.
Naye mwenyekiti wa chama cha walimu Uganda Bi Margaret Lwabushaija amesema kuwa uchache wa mishahara pamoja na kuwepo kwa posho ndogo ni miongoni mwa changamoto inayowakabili walimu wa Uganda.
This meeting is for all teacher unions in our East African cluster. We call it Zone 5. And here we have countries like Kenya, Uganda, Tanzania. We have Zanzibar. Allow me to add Zanzibar, because in the union we also have them separately. Then we have Madagascar, though they didn't come. Also Eritrea and Ethiopia are supposed to be here. We have Mauritius, we have Djibouti, Somalia. So it's as big as that. And we are here as members, as I mentioned, Of teacher unions. So we are here to share experiences. What is it that is working in Uganda and is not working in Kenya? What can we borrow? I'm just giving an example. What can I borrow from another country which can benefit my own organization? So we are sharing experiences to see the challenges that the teachers go through as they do their work, and what can we do as union leaders, teacher union leaders, in order to improve. We are professionals, but we are also trade unionists. So that's why we are here.
Zikiwa zimebaki takriban siku 20, zikiwa zimebaki siku 20 kabla ya kufungwa kwa mitambo ya analojia na kwenda digitali, wananchi wametakiwa kujitokeza kwa wingi katika ununuzi wa ving'amuzi ili kuondokana na adha ya kukosa mawasiliano. Haya amesema na meneja mauzo wa kampuni ya Star Times Suleiman Disomile wakati akizungumza na TV Sibuka. Kwa taarifa zaidi hapa Bwana Disomile akizungumza.
Kwa Watanzania wengi sasa hivi tayari wameshajua kwamba kuna muondokano wa kutoka katika analogia na kwenda digitali. Na hiki ndo kinachofanya kwamba Watanzania wengi sasa wamekusha pata ile picha kwamba nini maana ya digitali na nini maana ya analogia. Na ndio maana StarTimes kama StarTimes tumetumia muda mwingi sana kuwaelimisha Watanzania na kuwataka Watanzania kupata ufahamu huu, ili sio tu kwamba kujua kwamba StarTimes ni kampuni ambayo inatoa mfumo wa digitali, pia kufahamu kwamba madhara ya analogia na madhara ya digitali na umuhimu wa digitali. Na ndio maana tunawaomba wateja wengi na tunaomba Watanzania wengi waweze kufungua vichwa vyao, waweze kufika StarTimes, waweze kufika katika maduka yetu na mawakala yetu, ili waweze kupata vingamuzi wetu na ili waweze kutoka katika mfumo huu wa analogia. Sasa kama StarTimes tunafahamu kwamba tarehe 31 mwezi wa 12 ndio mwisho, kwamba kutokana na TCRA wao walivyotangaza kwamba ndio mwisho wa mfumo wa analogia. Lakini wengine labda wanahisi kwamba kwa nini hatujafika mikoa mingine. La hasha, sisi tulichokifanya cha kwanza ni kufika katika maeneo ambayo mwanzo yalikuwa yanafikiwa na mawimbi ya analogia, na sisi kwa kutumia mitambo yetu tukaamua tufike pale kuwatoa wale waliokuwa katika analogia na kwenda katika digitali. Na kama StarTimes tuna mipango mikubwa na tunaamini kwamba mpaka itakapofikia wakati ambao unahitajika tutakuwa tayari katika sehemu zote ambazo zinahitajika kufikiwa na digitali, tutakuwa tumefika pale. Na ndio maana tunaweza kuambia kwamba kila mwezi, kila baada ya muda mfupi tunaweza kuingiza mikoa mingine mipya. Na ndio maana sasa hivi tunawaambia kwamba mpaka mwisho wa mwaka huu tutakuwa tayari tumeshafungua pale Morogoro na pale mkoani Zanzibar.
Huo ndio mwisho wa Jioni ya Habari kutoka TV Sibuka. Naitwa Hussein Musamasa ambaye nimekuletea taarifa hizi, nasema kwa heri.